Karibu Tuzo Online.
Na bado tuko na P-Funk kwenye line, so
Sure.
Yeah.
P, kuna mambo mengi yametokea pa katikati na mzee, umekuwa kimya mzee.
Mhm.
Hivi ni kawaida yake kweli?
Mm.
Brother, karibu.
Mm.
Kwa sababu nilishawaambia mwaka jana, sijawaambia kwamba mimi nishajitoa. Na mtu kishajitoa, umesha give up, basi mjue ndio hivyo hivyo. Kwa sababu mtoto anatafuta laana pia, alishaniambiaga mimi wewe sio babangu, basi baki hivyo hivyo, umenielewa eh? So na Kajala sio familia yangu. Bahati mbaya ndio nilifanya uamuzi mbaya, nimezaa na mama ambao sio sahihi kuwa mama au kuitwa hata mama. Nihusu kwa ufupi kwa sasa, kama mtoto kishakwambia wewe sio baba yake, utafanya nini? Utamng'ang'aniza? Si ana miaka 18, ila na familia yangu nyingine ambao lazima nisimame kama baba, nihakikishe wapate mazingira mazuri, malezi mazuri. Na pia hivi vitu wanavyofanya hao ndugu zetu huko vinaathiri hata hawa, unajua eh? Kwa sababu wanachukulia oh, wadogo zake fulani, hata shuleni wapi, sijui kama unanisoma. Ule uchafu unaotokea kule ina reflect kwa hawa wengine hawa, ambapo sio vyema hivyo. Ni kosa kubwa, kosa kubwa sana. Wametuvunjia sana heshima hawa watu.
Mm.
Mambo, nikwambie kitu cha msingi, wewe nikwambie jibu sahihi.
Say.
Naona maisha sio Instagram.
Yeah.
Mm.
Sehemu ya kutatua shida za kifamilia sio social media. Sijui kwa mijinga ukisoma, toa tamko, tamko kama nani? Wewe ni nani nikutolee wewe tamko? Umenielewa? Tamko imeanza kwenye Instagram au sijui kama unanisoma. Huwa vitu vya kifamilia inatakiwa ukae na wazee na wale walioharibu, waliosababisha mazingira sio wale, ndio mnakaa chini kifamilia.
Mm.